Pale ambapo ndio ilikuwa kubwa kuliko mengine yote.
Eh. Mm.
Tulipolibomoa lile pale, lile nilianza kulibomoa mwenyewe nikiwa peke yangu,
Hebu sogea hapa, sogea, sogea, sogea. Sogea ili achukue.
nikaona kwamba kwa kweli baada ya kulibomoa hili hapa lilikuwa kubwa, lipo mpaka huku, nikaona nimechoka.
Mm. Mm.
Mama nilimwambia kwamba ngoja, kuna mgeni nataka nikamuone, lakini kumbe
Kuna mgeni nyumbani, mimi nikajua ametoka.
Mm.
mimi nimeona hapa sitoboi.
Ai.
Mm.
Nikaenda kufuata kikosi kazi, tukaja kuanza sasa kubomoa.
Ndio.
Wenzangu wanabomoa, mimi na vunja vunja na kupakia kwenye vindoo, wenzangu wanatoa nje.
Mm.
Tukaanzia hapa, tukazunguka, tukaenda pale, tukazunguka, lakini hapa ndio lilikuwepo,
Kwa hiyo ule mlima ulioko pale
Ni mwenyekiti.
naona limwenyekiti lilikuwa kubwa kiasi nilifika mpaka juu.
Ili hapa ndio ni mwenyekiti.
Kwa hiyo tukalivunja nalo tukalitoa, tukahamia pale, na naona lilikuwepo likatibu hapa, nalo kubwa kama linavyoonyesha kwamba lilishika kutoka chini mpaka juu.
Ndio ilikuwa inaongoza kikao. Mm. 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 Alafu ndio likaja lile kule.
Tukalivunja nalo tukaliondoa, tukalihamisha, tukaja limtunza fedha hili
Hilo hapo ni mtunza hazina. Eh?
nalo tukalivunja. Kwa hiyo kwa ujumla yalikuwa yanapoonekana hivi, yanaonekana kama yalikuwa yanaacha labda nafasi, yaani yalikuwa yenyewe yalikaa hivi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo hili hapa lilikuwa linakuja, lilikuwa maeneo haya hapa, hilo hapo usione hivyo, lakini lilikuja likawa hivi. Kwa hiyo hapa kulikuwa na kinafasi tu kidogo ambacho mtu anaweza akapita, lakini akifanya hivi analigusa hivi,
Mm.
Naenda kukaribia.
analigusa hivi hapa, unaona.
Mm.
Kwa hiyo sebule ilikuwa imeshambuliwa. Mama huyu ananiambia sielewi, anasema akija wenzake kumtembelea hapo, wewe mama unaishi na makaburi ndani.
Kichuguu kiko sebuleni.
Na kweli ukiangalia unakuta kama makaburi.
Mm.
Au sio kwamba huwa hayachimbwi mara kwa mara.
Tunachimba mara kwa mara, tulianzia muda mrefu tunapambana.
Udongo umejaje? Udongo umejaje?
Unaona ile oili chafu hiyo imemwagwa huko, ina maana mengine yalikuwa huko, lakini hayo tulipokuja kumwaga oili chafu kwa mara zile, naona sasa yakaanza kushughulika kwanza upande huu kwanza, yakawa yamehama, lakini hapa palikuwa pameharibiwa mpaka huku nyuma.
Mm.
Huku nyuma nako hivi ili hapa yametokeza mpaka huku nako tumevunja jana. No. Kwa hiyo nikawaza kwamba
Yaani ilikuwa ni milima mpaka mle kwenye, yaani milima ishia matope.
ina maana hii nyumba iko juu ya shimo, which means inaweza ikatumbukia wakati wowote. Mpaka nikawa najaribu kufanya hivi nisikie kama wanafanya ngumu chini kwamba kuna shimo, lakini naona hamna.
Hamna.
Sasa nikasema hii sio nguvu ya kawaida.
Kwa hiyo jana ulipoachilia damu ya Yesu.
Wazo likaja nipo. Baada ya hapo sasa niliposafisha nikaachilia ile damu ya Yesu ikapita vizuri kabisa na matibabu yangu, nikaondoka. Mama akanipigia simu, baba, yaani mmepishana saa hizi ndio fujo zimeanza. Nikasema hayo ni mapambano, ina maana umekutana na nguvu.
Mm.
Sasa kama umekutana na nguvu, bado mimi naamini kwamba kazi inaendelea.
Kalia utakunywa. Kuna mama.
Allah.
Ngoja sasa, ina maana huduma hapo imefunguka.
Yaani kalia. Ah.
Maana mwanzo tulikuwa tunaweza tukamwaga dawa hizo, mwaga hizo oili, lakini kama umemwaga maji ya kawaida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikagundua sasa hapo kuna mapambano ya nguvu, na kama kuna mapambano ya nguvu, maana yake huduma imefunguka.
Mm. Mm.
Sasa hapo niende nikachukue dawa sasa, nije niongeze nguvu sasa, maana yake dawa inaweza ikafanya kazi. Ndio nikaenda kununua ile dawa, nilikoroga hizo lita 10, nilikoroga 4, nikawa namimina kwenye hayo mashimo. Ukimimina unayasikia maji yakifika yanakwenda, hayajai kwenye mashimo hayo, yanakwenda tu. Na mimi nikasema na yaende, nikamimina sehemu zote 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 zote, ndio wengine wakawa wanatoka. Nikajaribu, je, hivi wanakufa au inawezekana bado? Nikawatoa nje, nikawaweka pale, nikajaribu kumwaga hivi ile dawa, yaani wananyoka hivi, saluti saluti kwa Yesu. Nikasema hapa sawa, sasa nitakuja kuwaona asubuhi, bado mna sauti au namna gani? Nimempigia mama asubuhi simu, anasema hakuna kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, tunalibariki na kulitukuza jina lako, maana ni jina lenye nguvu, ni jina lipitalo kila majina. Asante kwa ajili ya hiki ambacho Bwana umefanya. Kulikuwa na vita kwenye haya malango, kulikuwa na vita kutoka kwa yule mwovu na majeshi yake na mizimu ya eneo, lakini Bwana, tulipoachilia ile damu yako siku ya jana, tumeona matokeo, na kwa sababu hiyo tunanyunyuza hiyo damu ya Yesu Kristo, tunazamisha mizimu yote, mizimu ya watu waliokufa, mizimu ya kichawi, mizimu ya kiganga, kila aina ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho wanaopigana vita kwenye hii nyumba na wanaozuia hata wateja, tunawazamisha kwa damu ya Yesu, tunawazamisha kwa damu ya Yesu, tunawazamisha kwa damu ya Yesu, tunawazamisha kwa damu ya Yesu. Hapa sio mahali pa kufanya vikao vya mizimu, sio mahali pa kufanya vikao vya wachawi. Hii sio nyumba ya watu waliokufa, hii ni nyumba ya watu walio hai. Kwa jina la Yesu Kristo, ardhi andika, ardhi andika, ardhi andika, ardhi andika, ardhi andika. Kila uchawi umeondolewa, kila uganga umeondolewa, kila nguvu ya mapepo na majini imeondolewa, kila vikao vimefutwa katika ardhi, katika anga, katika kuta, katika malango, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii nyumba itakamilika na itapata wapangaji kwa muda mfupi kabisa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kuwa imekuwa kwa utukufu wa jina lako, amen.
Amen.